Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Hapo ninakupenda. Yaani mimi unavyoniona. Kwanza na Jeba kaniosha. Kwanza kaleta mwanamke yule yule ambaye namhitaji mimi. Yaani wewe vigezo nafikiri utakizi. Yaani mimi kwa hapo sina shida, nakupenda sana. Hilo nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Labda ungeniambia kabila gani wewe? Labda hapo ndo tungeenda sawa.
Mchaga.
Yaani ndio nilikuwa nataka mimi. Yaani mle mle. Mle mle kabisa, yani umenigusa, umenikuna. Yaani ndio nilichokuwa nakitaka nikijue. Wachaga mimi ndio hobi yangu. Yaani mimi hapa moyo upe. Yaani hapo nimekuelewa vizuri. Sasa alafu sasa umekaa hapa feni yenyewe mbovu, majasho, mfute mkuu wangu. Maana ndo ndoa yenyewe inakaribia karibia hii, yani jasho linavyokutoka. Mimi nina upendo. Yaani mimi nina upendo kabisa, yani nina upendo wa dhati mwanangu. Yaani hapa wewe jikute kabisa ndio kwenu hapa. Mimi sina shida na wewe kwa sababu wewe ni binti mmoja mrembo mzuri sana. Hivi wewe kufa. Naongea na Wachaga ndio kabisa kabisa. Leo nakuonyesha.
Mama! Mama nini sasa?
Hapana, ngoja. Jeba niache.
Mwachie kwanza mama.
Niache kwanza.
Mwachie basi kwanza. Mama.
Niache.
Mwache kwanza.
Sikia nikwambie wewe. Naomba uachane na babangu. Na pia naomba iwe mwanzo wako na mwisho kufika hapa nyumbani kwetu.
Hapa nyumbani sitaacha kufika, nitafika kila siku. Hapa ni kama kwangu vile vile, na mimi ni mama yako. Na hizo stori zako za kuachana na babako usiniletee mimi, kamwambie babako. Sijui tumeelewana?
Unanijibu mimi hivyo?
Yeah, mbona wewe unaniambia hivyo?
Sikia nikwambie wewe. Stori zako nazijua A up to Z. Please, naomba usije ukaniulia babangu. Haujaona wanaume wengine huko barabarani kuenjoy nao? Eh?
Yeah, tumependana, yani hilo halijalishi, yani ndio tumeshapendana.
Sikiliza nikwambie, ulikuwa rafiki yangu lakini umetangaza uadui kwangu. Sasa nitakukomesha.
Hivi wewe mtoto una nini? Yaani wewe watu wote wanakuja hapa akiwa jinsia tofauti, wanawake unaanza kuwafokea. Eti unamfokea unamfokea. Yaani hata wafanyabiashara wenzangu wote wanakuja hapa tu discuss biashara, unaanza kuwafokea.
Kwa dadi unayefanya biashara muda.
Haijalishi. Wewe unajua huyu anakuja nini kuongea na mimi hapa? Anakuja kuongea nini? Wewe usinipangie bwana.
Okay dad, sitokupangia tena kitu chochote na wala sitokuingilia tena katika maamuzi yako. Mpe hiyo 500,000 ambayo amekwambia umpe.
Nampa. Wewe unanitafutia hela? Nampa. Hata milioni nitampa.
Sikia nikwambie dad, leo hii nakwambia kuhusu na mambo ya malaya wako, unaniona mimi sifai, unaniona sina akili. Ipo siku utanikumbuka.
Mimi malaya. Mimi malaya. Umalaya wangu ndio uliosababisha wewe ukapatikana. Mbuzi wewe.
Umefuata nini huku? Unataka kuleta matatizo hapa nyumbani. Kilichokuleta huku ni?
Nimekufuata wewe.
Umefuata mimi wakati mimi na Yesu tushaachana.
Nani alisema tumeachana? Umetangaza uadui na mimi. Umetangaza vita kubwa, jiandae.
Nenda huko, sikupendi.
Afu na wewe angalia nisije nikakuchanganya na wewe huko huko. Kuwa makini. Cha moto utakiona wewe.
Nenda usichimbie mkwala hapa sisi wewe. Uje kufanya fujo na bahati yako Jeba umewahi. Nilikuwa namtoa roho humu ndani. Kimya kimya na nimemwahidi wewe utoke salama na singetoka salama. Huyu ningemtia kwenye kiroba mimi ningempeleka bichi usiku. Pumbavu kama huyu anaanza kuja kumtawala kwenye nyumba yangu. Na yote wewe ndio unasababisha wewe. Wewe ndio msababishaji.
Wewe nani?
Oya, nisikize sasa. Nisikize mwanangu.
Wewe nani na umefuata nini hapa?
Nisikize sasa wewe.
Wewe nani na umefuata nini hapa wewe?
Wewe nisikize.
Eh?
Nisikize kichangu.
Tulia, nakusikiliza, nakusikiliza.
Sikize kichangu.
Eh. Wewe nani?
Oya, tulia. Oya, usiniletee pigo za kishamba.
Wewe nani? Wewe nani umefuata nini hapa?
Oya, usiniletee hivyo.
Wewe nani umefuata nini hapa?
Wewe nani? Wewe nani?
Wewe nani umefuata nini hapa?
Wewe nani kwani?
Eh?
Wewe nani?
Wewe mwanangu nitakumaliza.
Oya mwanangu, sikiza, sikiza sasa.
Nijibu, nijibu, nijibu.
Sikiza blaza, mimi namletea pigo bi mkubwa afu analetea jau mwanangu.
Wewe unamletea pigo gani bi mkubwa?
Ah, mimi namletea ripoti tu huyo hapa huyo.
Unamletea ripoti gani?
Sasa wana wanataka kumuua mwanangu.
Tulia. Nakuja mnamcheza bi mkubwa wangu mnampiga piga mnafanya mnavyotaka nyie.
Sikiza mwanangu.
Kwa nini?
Hamna mwanangu, sikiza kwanza hizo pigo unazoleta ni za yani za kiduanzi kweli mwanangu. Sikiza.
Eh.
Mimi mwanangu wale pale anajua, sema nini? Utakuja kuniua mwanangu.
Sikiliza mwanangu. Sawa, mimi nakuachia.
Sasa sikiliza blaza. Wewe unanichukulia baridi mwanangu au? Unanichukuliaje yani?
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje blaza? Mimi nakuweza tu blaza, mbona unazingua wewe?
Wewe unaniweza mimi?
Sasa mwanangu unataka kuniua kabisa mwanangu, mimi hapa mimi nakuweza, mimi nakuweza tu.
Wewe unaniweza mimi? Wewe unaniweza mimi?
Mimi nakuweza.